Huko mkoani Shinyanga ambako shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT limeanza ujenzi wa nyumba 342 za waathirika wa mvua ya mawe iliyonyesha mapema mwaka huu wilayani Kahama mkoa wa Shinyanga na kusababisha vifo vya watu 47. Akizungumza mkoani Shinyanga, katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Florence Turuka amesema ujenzi wa nyumba hizo ni utekelezaji wa agizo la Rais Jakaya Kikwete alipotembelea eneo la maafa ili watu walioathirika waweze kurejea katika maisha ya kawaida. Taarifa ya mwandishi wetu inasomwa hapa studio.
Ya Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Florence Turuka katika eneo lililokumbwa na maafa kutokana na mafuriko yaliyotokea mwezi Machi mwaka 2015 wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Ziara ya katibu mkuu huyo ni kufuatia agizo la Rais Jakaya Kikwete juu ya umuhimu wa kuhakikisha waathirika wa mafuriko wanaendelea na maisha ya staha kama ilivyokuwa kabla ya mafuriko hayo.
Tunatarajia kwamba hizi nyumba kwa kweli zitakamilika kwa wakati ambao umepangwa, ili wakati ambapo mvua zinakuja hawa wananchi wa hapa kwa kiasi kikubwa wamepata makazi yao kama walivyokuwa wameomba. Serikali inachofanya inafanya juhudi kubwa ya kuhakikisha kwamba yale mahitaji ya msingi yanapatikana.
Kwa upande wake, mratibu wa maafa ofisi ya Waziri Mkuu Brigadia Jenerali Mbazi Msuya amesema ujenzi wa nyumba hizo utaambatana na uboreshaji wa miundombinu, huku mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Kanali Felix Andrew akizungumzia ujenzi huo.
Tunakusudia kujenga visima vinne vipya hapa kwa kutumia Wizara ya Maji ambayo inawajibika kuwahudumia Watanzania. La pili, viko visima vinne hapa tunakusudia kuvifanyia ukarabati. Visima hivi vinahitajika mapema.
Kazi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais ya kujenga nyumba za wahanga tumeipokea kwa mikono miwili, na hivi hapa tupo kwenye site tukiangalia hali halisi ya mafuriko yalivyotokea na madhara yaliyotokea, lakini pia tulikuwa tunaangalia nyumba ambayo tayari imeshajengwa na serikali ambayo ndio itakuwa mfano wa sisi kuijenga nyumba hiyo.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mwakata Ezekiel Ramadhani amesema wamefarijika kuona ujenzi wa nyumba umeanza na baadhi ya nyumba zimekamilika. Swaumu Mavura, TBC.